Yoyote, asipike, asifagie, asioshe vyombo, asifue, yani kazi yoyote ile ya kujishughulisha, yeye ni kukaa, kulala, kula basi. La pili, ili swala asijue mtu yoyote yoyote, ukimtoa wewe na mkeo.
Ah, ngoja nikustopishe kwanza hapo. Umesema kwamba alikupeleka shemeji yako. Vile vile tena amesema hilo swala asijue mtu yeyote. Katika mtu yeyote shemeji yako aweze kawepo.
Na hata hapo ninavyoongea na wewe mganga, huyo shemeji mwenyewe alitoka nje. Kwa kwamba kuna vitu bado vipo kwenye usiri ule ule. Yeye kanipeleka ndio sawa, lakini kuna vitu mwenyewe hajavisikia kabisa.
Masharti gani ambayo alikupasa?
Sharti kama nilivyosema lile la kwanza, tunaendelea. La pili hilo ndo asijue mtu yoyote. La tatu akanipa na kidude kimoja hiki hapa hiki, kwamba kokote yani nisikivue na kisiingie maji. Hiki hapa hiki. Nisikivue na kisiingie maji, nitembee nacho kokote. Bwana mimi nikarudi nyumbani.
Kwa kivuki kidogo hapa watazamaji hakivuki.
Hiki hakivuki, hiki hapa. Bwana nikasema sawa mganga, hayo yote yanawezekana. Sawa sawa, akanipa dawa ya kuoga ile, akanipa na dawa kupaka. Akaniambia unaweza ukaanza hata kesho hata leo wewe. Sema mimi mganga sina muda wa kupoteza, mimi naanza leo leo. Leo leo. Nilipofika tu nyumbani nimeoga. Akaniambia nanuia chochote unachokitaka kitokee. Unatia nia zako, sawa mganga, sawa. Kaondoka bwana, shemeji yangu tuondoke. Shemeji kanifikisha hadi nyumbani, maana shemeji yangu alikuwa na gari, maana maisha mazuri kama nilivyokuambia. Kaniacha nyumbani yeye karudi. Mke wangu
Ina maana na shemeji yako pia maisha yake ndio kapata kayo njia.
kapata kwa hiyo njia. Bana nimerudi, nimeoga, nimepaka mafuta na ile dawa fresh, kile kidude nacho ndo hicho nikakivaa kabisa. Yani ghafla tu bro, yani ghafla tu sielewi, yani mpaka sasa hivi sielewi yani kile kitu kilitokea vipi yani. Ni kama nilikuwa ndotoni nimelala maskini naota nimekurupuka, kumbe mimi tajiri. Ninachokwambia yani bro, kwenye mazingira ya kutatanisha nimepata vitu, kwenye mazingira ya kutatanisha nimepata mali, kwenye mazingira ya kutatanisha mpaka sielewi bro, yani hata nianzie wapi.
I say. Oh, ilikuwaje kwamba ghafla zilitokea vu au ulipolala baada ya kuamka ukakuta uko sehemu nyingine au ilikuwaje sasa?
Yani si ndo kama ninavyokuambia, yani kama mtu hapa unatoka hapo unaenda unalala, si ndio? Yani maisha nilokuwa naishi ya shida, yani kama nilikuwa naishi ndotoni yani. Yani kama nililala na naota na nimelala tajiri, naota ndo napitia maisha nilokuwa napitia, maisha ya shida na kurupuka, yani ndo najikuta na magari na nyumba.
Na hivyo vitu hujui vime japo unabaki na siri kwamba ulienda kule na ukapewa dawa, lakini namna ujio wake, namna ujio wake ulikuja kwa ghafla tu ukajikuta tu vipo.
Yani ulikuja nikajikuta tu vipi, yani nikajikuta tu na yani na vitu na ambavyo navifanya vipo kwenye mikakati, sielewi hata vimekujaje bro, yani sielewi.
Kwa hiyo magari dokumenti zake ukizisoma ni nyumba, hati zake.
Mimi hapa
Hatari sana.
bwana. Sasa nikaa najiuliza sasa, nikanibidi mtafute shemeji, nikamwambia bwana, kuna kitu mimi sikielewi. Sema ukielewi kipi? Nataka nirudi tena kwa mtaalamu. Akaniambia sasa hivi unaweza kaenda hata mwenyewe. Sema sawa, nikaenda hadi kwa mtaalamu. Bwana mtaalamu vipi? Akasema hivyo ndio inavyokuwa. Nikamwambia mbona sielewi?
Kwani hivi vitu mimi nilikopo navyo mbona ghafla sana?
Mbona ghafla sana?
Nikasema hiyo ndo kazi tuloifanya.
Sawa.
Kikubwa hapo kazi za masharti, endeleza masharti ili mali ziendelee kuwepo.
Ina maana vipi kuhusu majirani, rafiki zako wa karibu na majirani wa mkeo na rafiki zake wa karibu, issue walichukuliaje baada ya nyinyi kuona mmeinuka ghafla kimaisha?
Yaani wao, yani vile vitu kama vimeonekana kama mimi nilikopo navyo muda yani.
Ah, okay.
Yaani kama nilikopo navyo muda, yani watu kama hawajui kama maisha gani ambayo tuliyapitia.
Ina maana watu pia walikuwa tayari wameshafungwa akili.
Walishafungua akili yani kwamba wanaona vile vitu mimi nilikopo navyo.
Maisha yakawaje kwa upande wako wewe na mke wako, jinsi ilivyo mwendelezo wa maisha jinsi ilivyokuwa ukiendelea? Heshima ilikuwa pale pale baada ya kupata hizo pesa, kila mtu alikuwa akimheshimu mwenzake, ama ndio heshima ilikuwa inapungua?
Bwana mimi kiukweli mke wangu alikuwa ananiheshimu. Yaani ananiheshimu kwa chochote, yani niongee chochote ananiheshimu. Imeenda kila siku mume wangu, bwana vipi, mbona kila siku ukiamka asubuhi usafi wewe, unatandika wewe, unapika wewe, sokoni unaenda wewe.
Hizo ni kati ya.